Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba polisi katika eneo la Rongo na maafisa wa FIDA wanalaani vikali kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika eneo hilo. Maafisa hao wametoa wito wa ushirikiano kati ya umma na washikadau wengine ili kukomesha uhalifu huo.
Mida ya saa 3:55 hivi tulipata ripoti kutoka kwa mama anaitwa Lilian Odhiambo kwamba alikuwa amevamiwa na kujeruhiwa na watu saba ambao ni close family members wake. Polisi tuliweza kuchukua hatua akaenda kupata matibabu katika Rongo Sub County Hospital. Baadaye hatua zikafuata. Na jana police officers walienda wakashika mtu mmoja, alafu baadaye wakashika wengine. Kwa jumla watu sita wameshikwa.
Realize that when your husband dies and a woman is supposed to inherit that property, even for the sake of the children, then the relatives come in to want to disinherit her. So in the process, the women are beaten, they are raped, they are tortured, even mentally, physically, emotionally, and some are just even sent out of their matrimonial homes.
Majority of these cases sometimes are handled at the chief's level or even at the family level, leading to individuals affected not getting proper remedy in terms of the violations meted against them. Therefore, that is why we say that civic education still remains a primary consideration insofar as gender-based violence is concerned.
Na tukigeukia